County government to allocate adequate funding for the implementation of the Sexual and Gender-Based Violence Act 2023. Each Human Rights Director General Gilbert Onyango says the successful implementation of the law depends on investment in community programs aimed at reducing GBV cases. His remarks were supported by Kwale Civil Society Consortium, which is also pushing for the construction of safe houses and recovery centers for survivors. The groups were deliberating on a gender and social inclusion policy expected to complement full implementation of the law.
Hii sheria ikipitishwa inamaanisha kwamba gatuzi la Kwale litaweza kuelekeza hela ili kuweza kuwa na mchakato ama programs zenye zinajaribu ku prevent hiyo SGBV katika kaunti ya Kwale, na lazima kaunti ya Kwale iweze ku allocate hela.
Yale mambo ambayo yamewekwa katika ile sheria kama vile safe houses, kutengenezwa kwa rescue centers, mahali ambapo wale survivors wanaweza kusaidika, kuhakikisha kwamba wale counselors ama wale health practitioners pia wanaongezwa ili kuhakikisha kwamba hizi huduma zinapatikana. Kwa hivyo hayo mambo yataweza kufanyika kikamilifu iwapo tutakuwa na hii policy ikikuwa adopted.
Hii sera imeweza kutuangazia na pia inatusaidia kwamba tutakuwa tunaweza kufanya budget allocation kwa issues zote ambazo ni mambo ya dhuluma ya kijinsia.
Inazungumzia masuala yote ya jinsia katika kaunti yetu ya Kwale. Itaweza kuguzia masuala ya elimu, masuala ya mashamba. Tunaona wajane wetu wanaweza kukosa kuaccess mashamba yao.
Meanwhile, leaders are urging employers